Na mashabiki bora nyuma yetu ambao wako na timu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Leo kila mwana Yanga amefurahi sana, amefurahi mno kila mwana Yanga leo.
Muongeza medali. Mwamba kule ana tai.
Hii ni medali nyingine msimu huu, medali ya pili, medali ya CRDB Federation Cup. Medali ya kwanza kutengenezwa kwenye mashindano haya imekuja kwenye shingo ya mwenyekiti wa wasemaji. Naendelea kuwaambia tena wasemaji wengine waende pale Karume wakatafute tai kwa ajili ya msimu ujao. Msimu ujao msemaji mwenye medali itabakia kuwa mimi tu. Na hii ndio brand new ipo hapa. Unaiona hii? Mpya kabisa hii. Mpya.
Ya kwanza.
Ya kuwa yani mashindano yamezinduliwa tap tumeibeba.
Ally Kamwe, hili ni kama ulitabiri hivi, ulisema kwamba mmechukua ubingwa wa bara na visiwani mtabeba.
Na leo ndo rasmi sasa. Yaani kitaalam leo ndio rasmi. Yanga ndio bingwa wa muungano.
We.
Rasmi. Kwa sababu Yanga amechukua ubingwa bara, kachukua ubingwa na visiwani. Kwa hiyo ukichanganya, wewe sikiliza wewe, ukichanganya ubingwa wa bara na visiwani maana yake nini? Kama Nyerere na Karume marehemu walivyochanganya mchanga, ndivyo Yanga wanavyochanganya makoma. Maana yake nini inakuja hapo? Muungano. Kwa hiyo Yanga ni mabingwa wa muungano kama ambavyo waasisi wa muungano walichanganya. Nakuja kuwapa ratiba ya sherehe inakuja. Yanga huku na huku katikati. Na Yanga tumechanganya kombe la bara na kombe la visiwani. Hivi kwa mfano ukienda shule kesho ukarudi darasani ukapewa hilo swali max 20. Taja sifa za bingwa wa muungano, wewe utajibuje? Kuna majibu, unacheka. Taja sifa max 20, yani ukikosa tu umefeli shule, unajibuje? Unajibu bingwa wa muungano ni bingwa anayechukua ubingwa bara na visiwani. Huyo ndo anakuwa bingwa wa muungano. Kwa hiyo leo rasmi Yanga ndio bingwa wenu pia wa muungano.
Asante.
Bara wamefurahi, visiwani wamefurahi. Yanga hiyo. Naam.
Kidogo na niingia hapo katikati.
Njoo, njoo, njoo la makabila.
Jamani, Bwana mimi nina ombi moja msemaji.
La makabila. Omba baba, omba baba.
Kama utanikubalia lakini wewe mimi ndugu yangu.
Omba baba.
Nilifanya interview mbili tatu pale mwanzo.
Ndio.
Nikasemaje? Tu ngoja ba, ngoja mimi kamera ni zenyewe. Sawa bwana. Mbele zangu ni kali. Nikasemaje?
Mbele kali.
Ndugu yetu bwana. Kaka yetu le Ahmedi.
Ndio.
Ana ushawishi? Wala sio vibaya. Ana maneno pale akiongea unasema leo tunashinda. Ukiwachanganya wasemaji wote kwenye blender hawawezi kufikia ubora wangu. Sasa mimi nilichoomba, mimi nitoe kiasi kidogo. Engineer atoe kiasi kidogo. Na baadhi ya wadau wa Yanga aje kuwa msaidizi wako.
Hafai.
Kwa vile Kaka nisikize basi.
Hafai.
Namuombea mimi. Namuomba.
Yanga hawafanyi kazi na macomedian
Kabisa. Kole ni comedian.
Wana vichwa huku macomedian timu nyingine. Comedian ni cheka tu. Waende huko. Yanga ni watu smart, watu wanaofanya vitu Peleke Koi mzungu akachekeshe huko.
Kwa tumpeleke Koi. Kwa tumpeleke Koi.
Yanga hamna wachekeshaji.
Makabila
Yanga tunafanya kazi. Yanga nataka kudanganya watu, hamna kudanganya watu.
Naomba.
Medali, medali inakuja.
Naomba uendelee na Kabisa kabisa.
Yanga, sio wana Yanga.
Mimi
Wewe umefikaje hapa?
Muulize kwanza.
Mbona kama watia huruma yani?
Njoo Yanga. Wataka hela.
Sio waambie watu funga funga alafu
Sio unadanganya watu kwamba wao sijui funga funga alafu unaishia kufunga Funga magoli kweli.
Vunja bei. Vunja bei.
Wewe unaleta watu una nini kumbe unatoa mtu kopi ya huku unamleta huku.
Hivi yule
Tofauti. Tunataka msemaji wa Yanga ambaye yuko straight anatoa point, point zinaonekana. Yanga anakwenda kuchukua ubingwa, anachukua ubingwa. Sio maneno maneno. Kwa hiyo Yanga hakuwa nafasi ya makomedian.
Ulisema mkichukua kombe mtafanya makubwa, mtapiga mbizi na kombe.
Umekuja kwenye swala la msingi. Tunapanga kufanya sherehe kubwa kabisa, haijawahi kutokea Duniani, yes.
duniani.
Ile tuliyofanya kule bara kwenye ubingwa wa ligi ni asilimia 30 tu ya sherehe kubwa ambayo tutazifanya kwenye ubingwa huu wa CRDB Federation Cup.
Sasa
Kesho asubuhi utaratibu ni ule ule kama ambavyo tulienda kuwatembelea waheshimiwa kule Dodoma.
ndio ndio
Na kesho asubuhi mapema saa 3 tunakwenda kwenye nini la huku Baraza la Wawakilishi. Yanga tunakwenda tena. Yaani wabunge wa bara walivyoenjoy na mabingwa na wabunge wa visiwani kesho pia wanakwenda kuenjoy na mabingwa. Kwa hiyo shughuli ni vile vile, tunaanzia tena kesho Baraza la Wawakilishi mapema tu. Kama hamna suti waandishi msijisumbue kuja. Ni suti tu mule ndani. Suti unapiga tai yako medali. Unaingia mule ndani. Tukitoka hapo sasa, plan tuliyokuwa nayo, tunataka wanayanga leo wawahi kulala. Tunataka tupige mbizi kutoka hapa Zanzibar. Tukate maji mdogo mdogo, kombe unaliweka juu hivi afu, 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 mdogo mdogo mpaka tunafika pale wapi?
kabisa,
Kiwa pale Sio Pemba, tunafika bandari ya Dar es Salaam.
Pemba.
Ah, Dar es Salaam.
Ndio maana nataka wewe wana Yanga pumzi, tutafute pumzi leo dakika 120 tushinde pumzi ya kufika hapo tu nani?
Hebu muulize vizuri kwanza.
Hebu atake radhi. Yanga hatuna pumzi.
Hebu tutake radhi.
Sisi Yanga pumzi imeenda mpaka kileleni. Pumzi hapa. Tupeleka pumzi kileleni.
Mabingwa anaongea.
Kesho tunapiga mbizi saa 6. Mdogo mdogo kutoka hapa. Yaani wana Yanga wote tukutane bandarini kesho. Hatupandi boti.
Ndio.
Chup ndani ya maji. Kombe juu watu
Hapa humu tu.
mpaka Dar es Salaam.
Humu tu.
Tukifika kule kuna paredi lingine. Kama kawaida.
Kuna mtani wako hapo nyuma yako.
Huyu mtani analia. Ije.
Kulia huyu.
Ah, vipi?
Hebu muulize.
Hamna, hamna.
Yaani unajua huyu umri wake huyu hazidi sana miaka 28.
Anajizeesha.
Afiki.
Lakini kama mzee.
28?
Kweli.
Ana 28. Ila sura yake sasa imempeleka kuwa watu wa zama za mawe. Stone Age 64. Sasa shekhe, si uame.
Nitakuwa naye.
Kwani huyu ni mama? Haya, unaona kabusu mo. Bana busu timu. Ah, bana hawa. Yaani anawaita makolo hawa.
Wamechanganyikiwa.
Bana, mimi nawaombeni ndugu zangu. Naombeni nikapumzike. Nimemuuliza Zuberi shida yangu, mnapozidi kuniacha hapa jambo itakuwa tofauti. Zuberi, naombeni ruksa yenu jamani. Mnazidi kunichomeka chomeka sasa. Ehe, ndio.
Mipango imekamilika, tumeona ligi imetamatika na pia michuano ya shirikisho imetamatika. Tuambie sasa, tayari kuna mipango yote kuelekea michuano ya kimataifa kwa wachezaji?
Ah, wewe unatuaisha wewe. Tupo kwenye sherehe kwanza. Msimu ujao tena tupo kwenye sherehe kwanza.
Mwambie vizuri. Mwambie, mwambie
Tusherehekee kwanza ya makombe yetu.
Hebu mwambie.
Tarehe 9 ndo tuna mkutano mkuu AGM itafanyika pale Dar es Salaam. Baada ya hapo tutaingia kwenye holiday kwa maana ya mpumziko, tutarudi kwa ajili ya pre-season ambayo jamaa, unaona sasa kifua changu Friji bovu.
Pole.
Nataka nianze kuomba pre-season tunaenda wapi?
Si unaona sasa.
Ali,
Friji lako liganishe, wewe unagandisha basi.
Mlipoteza ngao ya jamii kwa mikwaju ya penati kwenye nusu finali, robo finali ya Champions League.
Mikwaju ya penati ambayo ilikuwa haramu.
Ndio.
Vizuri.
Ndio.
Hebu amalizie.
Leo kulikuwa kuna pressure wakati mmeelekea kwenye hatua ya mikwaju ya penati.
Leo penati bwana, ujue hazinaga mwenyewe.
Yeah.
Penati hazinaga mwenyewe, na leo tulivyoanza, tulivyokosa penati mbili za kwanza. Kila mwana Yanga aliona kwamba shughuli imekuwa nzito. Lakini sasa sisi tunaombaga kweli kwa Mwenyezi Mungu na Mungu huwa anatusikiliza. Pale ambako ilionekana ni mwisho, tukamwambia Mwenyezi Mungu tuokoe kama ulivyotuokoa kwenye nyakati nyingine.
Ndio.
Akatuokoa, wakaja wakapiga wakosa wakosa, tukaenda kwa moja moja mpaka mwisho tukachukua. Cha msingi cha kumalizia, Azam wana timu nzuri na wamedeserve kuwa nafasi ya pili kwenye ligi, wana deserve kwenda CAF Champions League na mabingwa Yanga msimu ujao. Wana deserve kabisa. Makofi kidogo kwa Azam.
Amina.
Wana deserve.
Na wengine wacha kule kule walikoenda.
Hawa ambao leo nimemsikia msemaji mwenzangu wa Champions League amesema ni mashindano ya Ndondo Cup, wana deserve kubakia huko. Yaani hizi timu mbili cheza leo zimeprove kwamba hii ndiyo fainali na hizi ndio timu bora msimu huu. Kama kuna timu inataka ijipime, basi ianzie leo hii kwenye fainali hii. Hapa ndiko ubora wa mpira wetu umeonekana leo hii. Hapa Amani.
Asante.
Tuandike barua tuombe mechi na
Medali ya pili msimu huu. Hebu zungumza kwanza furaha ulionayo kwa mafanikio ambayo umeafikia Young Africans.
Kubwa ni kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, kuwashukuru sana benchi letu la ufundi, kuwashukuru sana wachezaji wetu na mwisho kuwashukuru sana wanachama na mashabiki wa klabu yetu ya Young Africans. Kilele cha furaha tulichofikia leo